Yes, assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana, kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena. Bana, ili nyumba kwa nyie wateja ambao mnanifuatilia fuatilia, wateja zangu, hii nyumba bana, kipindi naileta sokoni ilikuwa haina paving block na taa hizi umeme, taa hizi zilikuwa bado. Kwa sasa hii nyumba bana imekamilika. Ndugu wadau, ndugu wateja zangu, hii nyumba bana imekamilika. Na kama imekamilika tajiri, hii nyumba bana mwanzoni nilileta kwa thamani ya shilingi milioni 120 pesa za Kitanzania, kitu kama hicho sikosei, ila kwa sababu tajiri ana haraka na pesa, nataka aondoke zake kwenye mazao. Tajiri yangu mmoja hivi amesema hii nyumba bana nilete kwenu kwenye thamani ya shilingi milioni 110. Milioni 110 bilioni 110. Njoo site ukague nyumba. Kama utakuwa umependa nyumba, mtakaa chini na mwenye mali mnaongea. Uzuri kwamba mwenye hii nyumba mwenyewe ni muuzaji na ana shida na hela kiukweli. Anayeongea hapa si mwingine ni yule yule daktari wenu Dalali Hakwea Hakwea. Dalali Hakwea Hakwea. Niko hapa site. Nipo katika project yetu nyingine mpya kabisa ambayo inapatikana jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, jimbo la Mbagala, kata ya Chamazi. Hapa naongea leo nikiwa niko kwa Mkongo. Kutoka kwa Mkongo stendi pale msikitini kuja kwenye nyumba kuna dakika 2 tu, yani dakika ni 2 tu kutembea kwa miguu. Kutoka stendi pale kwa Mkongo kuja katika hii nyumba ni dakika zako 2 tu. Ukishuka kwenye daladala unatembea dakika zako 2 umeshafika kwenye nyumba yako. Tuko katika mazingira ya nje ambayo ni ndani ya fensi. Kisha baadaye tutaingia ndani. Tuizunguke nyumba yetu kwanza tajiri, fatana na mimi. Sim tank hilo hapo tajiri kama unavyoiona. Kisima cha maji. Nyumba ina kisima cha maji kabisa tajiri yangu. Getini kwetu ni pale ambapo nilipoingilia. Hii space yake ni ya kupaki gari 3 mpaka gari 4 tajiri yangu. Hii space ni ya kupaki gari 3 mpaka gari 4 tajiri kama unavyoona. Mazingira kwa wastani kiukweli mazingira ni mazuri. Tajiri amejitahidi, amejenga. Hii hapa ni toilet public ya nje kama unavyoona tajiri. Tunazunguka nyumba kisha baadaye tajiri tutakwenda ndani ukapate kujionea nyumba ilivyojengwa na mpangilio wa vyumba. Nyumba ina vyumba 4 vya kulala tajiri yangu. Na ina imani vyumba viwili ni master bedroom, chumba kimoja ni vyumba viwili ni master, viwili ni vya kawaida. Nimetokea kule tajiri kama unavyoona tajiri yangu, ambapo ni kwenye sim tank la maji pamoja na choo cha nje tajiri. Sasa hivi ninaelekea kule mbele upande wa mbele. Fatana na mimi tajiri, ukiwa unafatana na mimi huku unatazama video yangu au video yetu ya nyumba yetu pendwa, tunaambatana na namba za simu. Namba za simu za Dalali Hakwea, tunaanza na Voda ni 0765 50 70 40, hiyo ni Voda. Airtel ni 0787 96 62 96 tajiri. Kama unavyoona tajiri, nimetokea kule. Kule ndiko nilikotokea tajiri yangu. Nimekuja mazingira haya ya hapa, sasa ninaelekea mazingira yale ya kule tajiri yangu. Kama unavyoona kule ndio tunakoelekea getini kule kabisa. Huku ndo mlango wetu wa mbele. Mlango wetu wa mbele ndio hapa tajiri kama unavyoona. Mlango wa mbele. Mazingira ndo haya tajiri kama unavyoona. Sasa tunakwenda zetu ndani moja kwa moja ukapate kuiona nyumba yetu jinsi ilivyo. Kama wewe ni mtumiaji wa TikTok, unaenda pale TikTok andika Dalali Hakwea Hakwea utaipata nyumba. Kama unatumia Instagram, nenda pale Instagram andika jina Dalali Hakwea Hakwea, hii nyumba utaipata. Kama ni mpenzi wa channel YouTube, nenda pale YouTube andika Dalali Hakwea Hakwea. Hapa ni jikoni kama unavyoona tajiri, hapa ni jikoni. Jiko letu ni kubwa kabisa, jiko zuri kabisa tajiri yangu, mazingira ni mazuri. Jiko hapo, jiko safi kabisa kama unavyoona. Ukiachana na jiko, hii hapa ni store. Hii hapa ni store kama unavyoona tajiri yangu. Tunapita hapa moja kwa moja. Tulikuwa tunapita hapa, tunakuja tunakutana na dining. Bana, bonge la dining, dining moja kali sana kama unavyoona. Dining moja nzuri mno ya kibabe, ya kijanja, maji ya kutosha kama unavyoona. Bei ni milioni 110. Njoo uzungumze na mwenye mali, njoo ukague site. Ukiwa umependa mnakaa chini na mwenye mali mnafanya mazungumzo.
Bana, unaona nyumba ilivyo, nyumba ilivyojengeka. Jamaa nyumba amejenga, ametia hela. Ukisikia mtu katia hela, huyo ametia hela. Hii hapa ni sitting room kubwa tu. Sitting room kubwa ya kibabe kabisa, ya kijanja kama unavyoona. Sitting room yetu ni nzuri tajiri kama unavyoona. Hii sio ya kuacha kama pesa unazo na unahitaji kuishi mahala pazuri, unahitaji kuishi sehemu ambayo ipo karibu kabisa na lami, iko kabisa kabisa na huduma zote, iko karibu na stendi, nyumba yako ndo hii hapa. Dining ile kule umeona mazingira jinsi nyumba ilivyokuwa kubwa. Nyumba ni kubwa sana. Huu hapa ni mlango wa kutokea mbele. Nyumba ina mafeni kila kitu nini. Tunapita hapa moja kwa moja chumba chetu cha kwanza hichi hapa. Hichi ni chumba cha kwanza. Kuna vitu ndani, kuna mtu anaishi, mtoto mwenye mali. Ukitoka hapo tunakuja choo chetu cha public ni hichi hapa. Hii hapa ni toilet public kama unavyoona tajiri, toilet public. Mazingira ni mazuri. Hichi huku ni chumba chetu kingine ambacho ni chumba single kama unavyoona. Chumba single, mazingira ni mazuri tajiri kama unavyoona. Chumba chetu hicho hapo, chumba chetu cha pili, chumba cha tatu hichi hapa. Hichi hapa ni chumba cha tatu kama unavyoona. Chumba cha tatu hicho hapo hicho ambacho ni master bedroom. Kama unavyoona tajiri, hii ni master. Chumba chetu cha tatu ni master kama unavyoona. Bei ni milioni 110,000,000, mazungumzo mezani. Kumbuka hii nyumba inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Ukitoka hapo chumba chetu cha nne ni hichi huku kikubwa kabisa cha baba mwenye nyumba kama unavyoona. Mambo hayo hapo. Kazi ni kwako tajiri. Kumbuka service charge ni shilingi 30,000 kuonana na Daktari Dalali Hakwea Hakwea kwa nyumba za Chamazi. Kwa nyumba ambazo ziko nje ya Chamazi service charge ni shilingi 50,000. Kazi ni kwako, nenda Instagram, nenda TikTok, nenda channel YouTube pale, andika jina Dalali Hakwea Hakwea. Kazi ni kwako tajiri. Twende tukaimalizie video yetu nje sasa, maana nimekuonesha uhalisia wa ndani, bado uhalisia wa nje tajiri. Fatana na mimi, usichoke. Namalizia dakika 0 na kuja hapo muda si mrefu. Ndo uhalisia wetu wa nje kama unavyoona tajiri. Mazingira ni mazuri sana. Kazi ni kwako tajiri. Yes. Bana tajiri, huu ndo uhalisia wetu wa nje kama unavyoona, nyumba yetu ndo hiyo hapo. Kazi ni kwako tajiri. Cha msingi ni wewe kunipigia simu. Kunipigia simu tajiri, kuja moja kwa moja tajiri. Asante.